Kutokana na msimu kumalizika na kila timu sasa hivi inajitahidi kuweza kujipanga upya na msimu ujao, lakini sio msimu tu wa ligi kuu na msimu pia wa kimataifa. Tunaona mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africa wanachukua ubingwa wao na sasa hivi wamechukua mara tatu mfululizo, lakini pia hawa wameweza kufanya vyema katika kombe la shirikisho 2022 2023, wamefanya vyema katika klabu bingwa barani Afrika 2023 2024, wanaishia robo fainali pale kwa Madiba. Lakini kuna maeneo ambayo wadau, wachambuzi, wataalamu wa soka wamekuwa wakizipigia kelele zaidi nafasi kadhaa ambazo Dar es Salaam Young Africa wanatakiwa waweze kuziba. Na kwa sasa tunaona Prince Mpumelelo Dube hayupo Azam, atumiki ndani ya Azam, lakini Yanga wanahusishwa zaidi na wameshasajili mshambuliaji mpya.
Na Azam tayari wamesajili mshambuliaji mpya.
Sasa huyu Prince Dube tukimtazama, tunamchomoa tunamleta katika kikosi kile cha Dar es Salaam Young Africa, ambapo huenda tukajaribu kumtoa mshambuliaji yoyote wa mbele pale wa Yanga afu tukamweka Dube. Kuna kitu ambacho anaweza akakiofa ndani ya Dar es Salaam Young Africa.
Kwa washambuliaji ambao wapo Yanga hakuna ambaye anaweza kumweka benchi Prince Dube. Namna ambavyo wamekuwa hatari mbele ya goli na kikosi cha Yanga, ukiangalia wachezaji wanaounda safu ya kiungo cha Yanga, Yanga wana wachezaji ambao wanaweza kumtengenezea nafasi zaidi Dube kuliko sehemu anayotoka. Hasa ukiangalia Aziz Ki kama atakuwa nyuma ya Prince Dube, nafikiri itakuwa safu bora sana ya ushambuliaji. Lakini pia hasa ukiangalia na ujio wa Kinzumbi ambaye anatoka Tpmazembe, ni winga hatari kwelikweli. Kwa hiyo kama atapata huduma bora ambazo pale Yanga naamini atazipata, kuna kitu kikubwa sana atakifanya ndani ya Yanga, hasa kwenye mashindano ambayo Yanga anakwenda kushiriki. Hasa na kama tetesi ambazo zinasema Clatous Chota Chama naye anakwenda kuongezeka ndani ya Yanga. Kuna athari ambayo itakwenda kuharibu mfumo wa Yanga, lakini kama itatokea Chama naye pia atakwenda ndani ya Yanga, naona mmoja kati ya Pacome Zouzoua au Mudathir Yahya akienda kusubiria benchi kwanza, zeni kikosi kiundwe Aziz Ki pamoja na Chama katika idara ya kiungo wakiwa pamoja na nani akiongozwa na Khalid Aucho.
Lakini katika hili Bwana Muniri, mimi naweza nikawa na maoni kidogo kuhusiana na Chama kama atafika Dar es Salaam Young Africa.
Na
Hakuna sitambua kuwa Chama amefanya mambo makubwa sana katika ligi yetu.
na
Huyu Triple C amefanya mambo makubwa kabisa.
mwamba kabisa.
Ni ana brain kubwa sana ya mpira, lakini lazima tukubali, tuende mbele turudi nyuma, kwamba sasa hata umri wake kidogo umesogea. Kwa mimi naamini kama anakuja kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ni mtu ambaye wanaweza wakawa wanampa time ya kuweza kuwapa kitu katika dakika 90. Sio mtu ambaye wanaweza wakamtegemea katika dakika 90 kuweza kufanya vile ambavyo alikuwa anavifanya kwa miaka 4 iliyopita. Hata ukimpa dakika 30, dakika 40, Chama anaweza akafanya jambo. Na kwa Yanga walikosa watu wa namna hiyo. Mimi nafikiri pia ukiangalia hata ile mechi dhidi ya Mamelodi amekosekana Pacome Zouzoua, lakini pia kulikuwa na Mudathir Yahya basi, kulikuwa na Abubakar Salum Sure Boy, kulikuwa na Jonas Gerald Mkude.
Na na Jonas Gerald. Na mbunifu
Lakini walimkosa mtu mwenye kariba kama ya Clatous Chota Chama, ambapo kwa mechi kama hizo zinatokea, kama Yanga wako standby kimataifa wafanye vizuri, inamaanisha kwamba lazima uwe na mbadala ambaye akitoka huyu akiingia ni chuma. Kwa hiyo ina maana kwa kipindi kile kama ungekuwa na Clatous Chota Chama
mtu wakati Pacome hayupo.
wakati Pacome hayupo, ina maana mechi ingeishia pale pale kwa Mkapa.
Na
Na hata walipokuwa wameenda away, mechi ingeweza kuisha kule mapema kabisa pasipokuwa na utata wowote, goli sio goli, kwa ubunifu aliokuwa nao Chama ingeweza. Kwa hiyo bado mimi naiona nafasi ya Chama ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa akiwa anacheza vizuri na wengine bila kuathiri nafasi zao kutokana na approach ya mwalimu kulingana na mchezo husika.
wajua kuna msemo wanasema winning team never never change. Kama Chama ataingia ndani ya Yanga alafu akafanya vizuri, Chama mi naamini kuna mechi ambazo bado anaweza akacheza dakika 90 na zisimuathiri. Kama unakwenda kucheza dhidi ya KMC, dhidi ya Geita, dhidi ya Mashujaa, Chama anaweza akacheza dakika 90 bila kuchoka. Kwa sababu tayari ana quality ambayo anaweza akacheza muda wote. Hajafikia kwenye umri huo wa kusema wa kumpangia dakika.
Kwa hiyo mimi nafikiri kwangu mimi endapo itatokea Chama atakwenda ndani ya Yanga, naona Mudathiri akimpisha Chama kwa ajili ya kuongeza zaidi ubunifu.
Mm.
Kwa hiyo moja kwa moja naona Aziz Ki atarudi kwa nafasi ya Mudathiri Yahya namba 8, after then Chama atakwenda kucheza eneo la namba 10.
Mm. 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 Mm.
Wakati huo juu atakuwa na Prince Dube.
Mm.
Kwa hiyo safu ya ushambuliaji ya Yanga ina maana itakuwa shavu la kulia itakuwa na Kinzumbi, upande wa kushoto watakuwa na Pacome Zouzoua, wakati huo katikati kutakuwa kuna Chama, Aziz Ki na Prince Mpumelelo Dube, nyuma yao akiwepo Khalid Aucho.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri watakuwa wametengeneza bomu kubwa kweli kweli ambayo hakuna timu ambayo itakuwa inataka kukutana nao.
Mm. Yes, hivi ndivyo ambavyo Muniri Duma anajaribu kutupa maoni yake kutokana na ujio wa Clatous Chota Chama kama inavyosemwa ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa na nafasi ambayo inataraji kwenda kuchezwa. Na tumeona Privadinho katika kurasa zake mbalimbali anasema kwamba tumechomoa mmoja huku na mmoja kule, akimaanisha kwamba
Prince Dube na Chama.
majirani zao, anasema kwamba basi kilichobakia hapa ni humu tu.
Na
Kwa hiyo ina maana kuwa bado haijaisha mpaka ishe, ndipo tuje tuone. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuangaza hapo ujio wa Dube pamoja na Chama ndani ya kikosi cha Yanga utakuwa na manufaa kiasi gani.
utakuwa na manufaa makubwa sana ndani ya Yanga.
Lakini pia tukiangalia kuna Kinzumbi kutoka kule DR Congo,
Ni kiungo mshambuliaji kutokea pembeni.
kutokea pembeni.
Na
Huyu anatumia mguu wa kushoto, lakini huwa anapenda kutokea kulia na amekuwa ni mzuri kweli kweli kwenye kupiga zile pasi za kutokea.
siku zote mchezaji ambaye atumia mguu wa kushoto afu akatokea right wing anakuwa hatari kweli kweli, kwa sababu anamlazimisha beki kufanya makosa ya mara kwa mara.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri Kinzumbi kama ataenda ndani ya Yanga moja kwa moja ataingia kwenye mfumo. Kwa hiyo nafikiri kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaweza wakapisha pale Yanga. Kennedy Musonda kuna kitu ambacho nafikiri sidhani kama anaweza akafanya kitu cha ziada ndani ya Yanga.
Mm. Mm.
Gwede sawa, siku za hivi karibuni ameamka, lakini kuna muda anapaswa tuangalie tunaenda wapi, tuache kusema kwamba ataamka. Timu zetu sasa hivi zimekuwa timu sio za kusubiri mchezaji, timu za kuperform, wanahitaji wachezaji ambao wakija watafanya kitu ndani ya timu.
Sio za kusubiri, ni timu za kuperform.
Kwa hiyo nafikiri kuna wachezaji ambao Yanga wapo, lakini sidhani kama msimu ujao utakuwa nao, hasa ukiangalia huyu Skudu Makudubela, sidhani kama msimu ujao tunaweza tukawa naye ndani ya Yanga. Nafikiri kuna wachezaji ambao Yanga wanapaswa kuwapunguza ili walete wachezaji ambao wana quality ambayo itawasaidia kufanya vizuri ndani ya ligi kuu ya Tanzania na nje mashindano ya kimataifa.
Yes, hivi ndivyo ambavyo tulikuwa tunajaribu kuangaza tetesi za sajili mbalimbali ndani ya vilabu vyetu, lakini tulikuwa tunaiangalia Dar es Salaam Young Africa kwa ubora waliokuwa nao, lakini pia na kwa performance waliokuwa nayo na kwa maingizo ambayo yanahusishwa kuja Dar es Salaam Young Africa, nini ambacho tunataraji kwenda kukiona. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda ndani ya Steam TV. Lakini pia usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kushare ili uweze kuwa mwanafamilia kamili kabisa ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.